Muambie hao hustlers ambao wanakuja kwa makanisa yenyu ya kwamba tunawapatia pole, kwa sababu kuna mzee ambaye aliongea siku ingine kule kwetu Kiambu, na hiyo ilikuwa sauti yake, sio sauti ya wanakiambu. Akasema wale watu ambao Deputy President anatetea, wale ambao wako huku chini, tunajaribu kuwainua na ile approach tunasema bottom up. Huyu mzee alisema ya kwamba hao watu ni takataka. Na nikaudhika sana mimi kama mama. Mama ambaye anajua vile watu wanapatwa na mashida katika mashinani. Najua nyinyi wachungaji hata nyinyi mnaelewa. Muambie hao sio takataka. Huyu mzee ambaye aliongea hiyo maneno tunamsamehe kwa sababu neno la Mungu huwa inasema tunasameheana. Lakini tunaelewa amezeeka, na unajua mtu akizeeka sometimes huwa anashikwa na ugonjwa ile ya akili ile inaitwa senile. Inaitwa nini? Dementia. Dementia hiyo. Mtu akipatwa na hiyo ugonjwa, by the way, ukiwa mzee unaanza kuongea opposite of what you mean. Kama ulikuwa unaenda Kibera unasema unaenda Lavington. Kama ulikuwa unatoka Tharaka Nithi unasema umetoka Kisumu. Kwa hivyo huyu mzee tunamsamehe kwa sababu tunajua haelewi, amezeeka. Na pahali hiyo miaka imefika, hiyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba anafaa aende akaretire, aachie William Samoei Ruto siasa za 2022.